Pengine wanataka waone hapa Mayele.
Tuanze na tukio ambalo pengine lingeweza kubadilisha mchezo, tukio la penalty.
Sina mashaka na penalty yenyewe ilivyotolewa. Nadhani mgogoro mkubwa umekuwa mpigaji wa penalty kuliko tukio lenyewe la penalty. Mimi nilifikiri labda penalty taker wa Yanga ni Shaban Juma.
Sure.
Kwa sababu ameshapiga nadhani mara mbili katika penalty ambazo kwa zinahitaji maamuzi ndani ya dakika 90. Of course Mayele sio mpigaji mbaya wa penalty. Ulimwona penalty ambazo amepiga katika FA, nadhani alishapiga penalty na kapiga nadhani kama mara mbili kwenye penalty ndio, na amepiga vizuri tu.
Dhidi ya Geita.
Lakini always kwenye team kunaweza kuwa na penalty taker wa kwanza kabisa ambaye mnajua huyu ndo uhakika penalty ya kwanza ikitokea moja tu itakayotokea maana yake mpigaji ni fulani. Kwa katika muda ule ambao ulikuwa very decisive, ngoma bado iko kwenye bila bila, nili expect Shaban Juma ndo atakuwa mpigaji wa ile penalty. Kama alivyoeleza nadhani hapo coach Nabi kwamba inawezekana Mayele ametaka au amepewa apige kwa confidence ya kwamba naye ni moja kati ya wapigaji wazuri na kila kitu. Sema siku ya jana ni kitu ambacho hakikumwendea kwake yeye, haikuwa siku yake kwa kile ambacho amekifanya kwenye ule upigaji wake. Katika penalty mbili ambazo amepiga Mayele sijamwona akipiga penalty ya juu. Penalty zote amekuwa anapiga chini.
Hajapiga juu.
Kwa hiyo sikuelewa kwa nini jana aliopt kupiga juu na kikatokea kile kilichotokea. Lakini comment yangu kwenye hilo ni kwamba I expected Shaban Juma kupiga ile penalty na sio Mayele.
Lakini Shaban Juma alitaka kupiga.
Yeah, niliona kitu kama hicho.
Saido Ntibazonkiza alitaka kupiga.
Saido kama vile ndo alimtuliza Juma kwamba mwache Mayele apige, something like kitu.
Yeah.
Sports Arena.